Hatujamaliza nini, tumekwama hivyo. Nataka nijue hivyo. Lete habari.
Asante. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu umeanza Septemba 2022. Tunatarajia kumaliza tarehe 25 mwezi huu wa 4. Tulipata changamoto kidogo ya kupungukiwa na fedha ila tumeshakamilisha. Mradi umepokea shilingi milioni 91,932,200.
Umeanza mwaka gani?
2022 Septemba
Ilitakiwa tumalize lini?
2024. Ila tulikwama kwa ajili ya changamoto ya fedha kukamilishaji wa choo.
Hii ni nini?
Ni zahanati.
Zahanati. Tunaanza 22 tunamaliza 24. Mkurugenzi.
Naam, mkuu.
Zahanati tunaanza kujenga mwaka 22 tunamaliza mwaka 24, miaka miwili tunamaliza, tunajenga nani zahanati?
Mkuu, kulikuwa na sehemu ya wananchi ambayo ilikuwa inatakiwa ikamilishwe, ambayo walisema kulikuwa na changamoto kidogo.
Ni mimba ya tembo hii. Ya wananchi huwa inaanza ama inaingia kati ama inaenda mwisho?
Kuna mambo ambayo tulikuwa tumekubaliana na wananchi kwamba walianza, alafu halmashauri ikaweka fedha.
Nana. Tunaanzaje?
Wananchi walianza wenyewe.
Yeah, yani wananchi walianza wao wenyewe na sisi tukaweka milioni 50.
Ndio hilo swali langu lilikuwa.
Yeah.
Kwa hiyo kimsingi wananchi walishamaliza.
Ndio.
Walipomaliza sisi ndio tukaendelea. Sasa wananchi wakarudije tena katikati kusema bado kulikuwa kuna swala la wananchi.
Ndio.
Walikujaje tena hapo? Wananchi walifanya, wametamani mradi, wameuanzisha.
Ndio.
Wamekuja wamechimba msingi, wameleta mawe, sijui wamefanya. Najua vile ukarimu wao unavyokuaga.
Ndio.
Wakamaliza kipande chao.
Ndio.
Si ndio kawaida?
Yeah.
Wakishamaliza kipande chao sasa si ndio serikali tunaingia.
Ndio.
Baada ya kuona wananchi kweli hapa walikuwa na uhitaji kweli, tunakuja kuunga mkono nguvu zao, si ndio?
Ndio. Yeah.
Sasa tangu tumeanza kuunga mkono nguvu za wananchi mpaka leo ni miaka mingapi? Hapo tumeziunga mkono ama tumezidololesha?
Mkuu, tuliweka milioni 50 ambayo baadaye hazikukamilisha kama tulivyotarajia.
Kwa hiyo shida sio ya wananchi.
Yeah.
Kubaliane kwanza hilo. Wananchi hapo wameingiaje?
Mkuu, baada ya zile fedha kutokamilisha, kuna sehemu ambayo tulikubaliana waongezee.
Hamwezi kurudi tena kwa wananchi, si sawa? Sawa. Tunamaliza lini?
Tunamaliza mwezi huu kwa sababu kuna vitu ambavyo wanakamilisha ili sisi tumalizie incinerator, kwa sababu tumeshaomba na bado incinerator,
Bado nini? Mfawizi yuko wapi?
bado umeme.
Mfawizi hapa ni wewe? Wewe ni nani?
Kaimu mtendaji wa kijiji.
Mtendaji yuko wapi?
Mtendaji wa kata.
Niko hapa.
Wewe ni nani kata?
Yes.
Bado nini na nini hapa?
Bado kichomea taka, bado umeme na vyoo havijakamilika vizuri.
Tunamaliza lini?
Mwezi wa 4 mkuu, kama tulivyokubaliana.
Unajua leo tarehe ngapi bosi?
Nafahamu leo ni tarehe 26, ndio.
6. Ehe.
Yeah.
Kwa hiyo mwezi wa 4 ni kesho kutwa.
Yeah.
Na bahati nzuri mwezi wa 4 nadhani mimi nitakuwa bado niko hapa.
Sawa.
Mwezi wa 4 tarehe ngapi?
Mwishoni mwa mwezi wa 4.
Kwa hiyo mwezi mmoja ujao patakuwa pameisha.
Ndio. Pameisha.
Mna hela?
Kwa sababu kwa
Mna hela bosi.
fedha za kwetu, kwa tulichokubaliana
Fedha mnayo? Fedha mnayo?
mkuu, ndio sehemu ya kumalizia milioni 3 tunayo.
Ndio, hapana. Fedha mnayo? Fedha mnayo?
Tunayo.
Good. Fedha tunayo.
Yeah.
Si ndio jibu lake?
Yeah.
Unajua maongezi akiwa mengi sana pia unaweza kuhama kwenye reli mwenye. Fedha tunayo.
Tunayo.
Kwa mwisho wa mwezi ndio tunamaliza hapa na tunakamilisha hii nini zahanati.
Mwezi wa 4. Yeah.
Ikishakamilika hii zahanati tunatoa huduma gani na gani hapa?
DMO naomba.
Tutaanza kutoa huduma za OPD pamoja na
Wananchi hao ukiwaambia upigie hawajui tunatoa huduma gani na gani?
huduma za wagonjwa wa nje,
Ehe, kama gani?
matibabu yale ya kawaida ya homa mbalimbali, lakini tunatoa huduma za kupima watoto, mama wajawazito na watoto wadogo, na huduma za chanjo.
Na nyingine?
Yeah.
Kwa hiyo tunafungua lini? Tunaanza lini huduma? Mwezi wa 4 tarehe ngapi?
Mwezi wa 4 kukamilisha huduma tutaanza mwezi wa 5 kwa sababu kuna issue ya watumishi, issue ya furniture za ndani.
Kwa hiyo bado hatujakamilisha. Yaani mimi nilikuwa nauliza kukamilika hapa tunakamilisha lini? Ili niwaambie hawa Wananchi wa Samia kwamba lini wao wanaanza kuhudumiwa hapa na wao waone wema wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Maana wanatamani kuona hii zahanati, wameniita hapa nije nitoe maelezo serikali.
Nafikiri
Mama, sifikiri tu nimekuja tu, nimeitwa. Kijiji kimeniita. Jamani nimefika? Ndio. Mmeniona? Ndio. Ndio.
Tarehe 30 mwezi wa 5 tutaanza kutoa huduma hapa.
Tarehe ngapi?
30 mwezi wa 5.
Hapana. Mwezi wa 4 mwishoni hapa paanze kutoa huduma. Kwa wakati mnasema mnamaliza, sasa hivi uanze. Sasa hivi uanze habari za reallocation ya watumishi. Sasa hivi uanze habari ya furniture, wakati huyu bwana anamalizia na ujenzi.
Sawa.
Mwezi wa 4 mwishoni. Mwezi huu wa 4 unaisha na tarehe ngapi?
30.
Tarehe 30.
Ndio.
Tarehe 30 mimi niko hapa. Jamaa, tarehe 30 nakuja hapa. Tarehe 30 nakuja hapa, 30 yenyewe. Tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2025. Itakuwa juma ngapi jamani? Jamani, itakuwa juma ngapi tarehe 30 mwezi wa 4? Kwenye kalenda huko. Itakuwa juma ngapi? Kwenye kalenda 30 mwezi wa 4. Itakuwa juma ngapi? Haya, tunaanza upya. Siku ya Jumatano tarehe 30 mwezi wa 4 2025, mimi Queen Sendiga, mkuu wa mkoa wa Manyara, nitakuwa hapa kwa ajili ya uzinduzi wa zahanati yetu hii. Mama Samia oye! Haya, tumelimaliza. Twendeni kituo kinachofuata. Naenda wapi jameni?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tujipongeze sisi wananchi wenyewe kwa sababu tulitoa fedha nyingi kwa ajili ya kituo hiki, kwa ajili ya zahanati hii, na naomba wananchi mjipigie makofi kwa sababu mmechangia kwa kiasi kikubwa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bado serikali haikutuacha nyuma, imekuja imeleta fedha. Tunakushukuru kwa maagizo yako baada ya kukagua mradi na kutuhakikishia kwamba itakapofika tarehe 30 ya mwezi wa 5 kituo zahanati hii iwe imeanza kufanya kazi. Tunakushukuru wewe, tunaishukuru serikali, tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan. Lengo la kituo hiki ni kuona sasa kinatoa huduma kwa wananchi.